Na wadau wa maendeleo na hasa hasa mashirika yasiyo ya kiserikali tumewakutanisha pamoja ili kuweza kuwa na mjadala wa pamoja kati yetu sisi kama asasi za kiraia, lakini pia na vyombo vinavyoshughulika na usimamizi wa uchaguzi nchini. Na vyombo hivyo vinamaanisha tume ya uchaguzi, polisi na hata mashirika ambayo yanasimamia uchaguzi katika kutoa elimu ya wapiga kura, lakini pia hata kufanya masuala ya kuangalia uchaguzi pale utakapofanyika. Lengo letu kubwa la kukutana mahapa ni kutazama kwa sababu tunafahamu kila baada ya miaka 5 Tanzania inaingia kwenye uchaguzi mkuu, na kwetu sisi uchaguzi ni swala la muhimu sana kwa sababu ndio uchaguzi unaotupa viongozi wa kisiasa ambao tunawapa mamlaka ya kutuongoza kwa miaka 5. Kwa hiyo ni vizuri uchaguzi mkuu kila mwananchi mwenye sifa aweze kushiriki na kwa kushiriki kwenye uchaguzi manake tutapata viongozi ambao wenye sifa wa kutusaidia kuongoza taifa letu kwa kipindi cha miaka 5. Uchaguzi uliopita wa serikali za mitaa ni kwa sababu pia nadhani kulikuwa kuna tatizo la kikanuni, hatukuwa na fursa kubwa sana ya asasi za kiraia kushiriki kwenye uchaguzi huo, kwenye kuangalia na hata kutoa elimu ya mpiga kura, hata elimu ya uraia katika uchaguzi ule uliopita. Lakini tunafurahi kwenye uchaguzi huu wa uchaguzi mkuu, kanuni zinaruhusu asasi za kiraia kwanza kutoa elimu ya wapiga kura, lakini pia kuangalia uchaguzi. Na mpaka sasa hivi mwezi huu wa kwanza tukishirikiana na mashirika mbalimbali tumewahimiza kutumia fursa ambayo tayari Tume ya Uchaguzi ilishatangaza. Moja, mashirika yanayotaka kufanya kazi ya kutoa elimu ya mpiga kura kwenda kwenye tume kupeleka maombi ili waweze kupata vibali vya kufanya kazi hiyo. Lakini pia wametoa nafasi nyingine ya asasi za kiraia kupeleka maombi yaweze kuwa waangalizi wa uchaguzi kama local observers wa general election kwa mwaka huu wa 2020. Kwa hiyo leo tukutakuwa na NEC hapa katika mkutano wetu. Lengo ni watuambie zaidi tunawezaje tukashiriki sisi kama asasi za kiraia ili tuwe na uchaguzi ambao una ushiriki mpana zaidi wa wananchi. Na tunaamini kabisa bila ushiriki mzuri wa wananchi uhalali wa viongozi unaweza kuwa ni tatizo, na tunaamini kabisa wananchi wanavyoshiriki kwa wingi manake tunapata viongozi bora wa kutusaidia kutuongoza kwa miaka hii 5 inayokuja. Nitoe matarajio yangu. Tunaamini kabisa kwamba tunavyofanya kazi za uchaguzi ni zoezi la wananchi wote wa Tanzania. Lengo la kukutana na polisi leo na NEC ni watuambie taratibu gani zilizopo za kisheria ili tuweze kujiandaa vizuri zaidi, wananchi waweze kuzingatia hizo kanuni ili tuweze kushiriki bila tatizo lolote, bila kugombana na taasisi yoyote. Na tunaamini kabisa kama hizo taratibu zitawekwa wazi, basi itakuwa ni fursa ya sisi kuzingatia hizo kanuni na baadaye tuweze kushiriki kwenye uchaguzi. Kwa sasa hivi tunaamini kabisa kwa session hii ambayo tunafanya leo hizo kanuni zitakuwa wazi, mikakati ambayo ipo kusimamia uchaguzi uwe huru na haki itawekwa wazi, lakini pia hata fursa za wananchi kushiriki kwenye uchaguzi zitawekwa wazi. Kwa mfano kuna makundi maalum, kwa mfano watu wenye ulemavu wanawezaje wakashiriki zaidi kwenye uchaguzi. Kuna makundi ya vijana, tunaona kabisa kila uchaguzi wa miaka 5, kwa sababu ndani ya miaka 5 unaona kuna vijana wengine wengi wameshaingia kwenye kundi la kupiga kura. Kwa hiyo watapenda kushiriki kwenye uchaguzi. Kwa hiyo kuna mikakati gani ya kuhamasisha ili waweze kushiriki wakiwa kama vijana ambao wanajiamini, lakini vijana ambao wako responsible kuweza kuchangia katika maendeleo ya taifa letu.